Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wa shahidin wa mashhud. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam: khairu du'a du'au yawmi Arafa wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndugu mpenzi Muislamu, tukiwa katika masiku haya matakatifu, masiku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala kila kuchao utaona aonyesha mahaba yake na huruma yake hasa kwa waja wake. Na maneno haya yatakuwa yanatafsiriwa zaidi na maneno ya Bwana Mtume Muhammad aliposema, jueni na mtanabahi enyi wanadamu, katika maisha yenu kunavyo vipoa, nyakati Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Yoyote ambaye atakayeafikiwa katika nyakati kama hizi kwa kutadhara na kujivunja vunja katika mlango wa Mola Subhanahu wa Ta'ala usiofungwa, mlango wa msamaha, mlango wa kuomba tauba, mlango wa kufinikwa na jaha ya kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, fala yashqa ba'daha abada. Nafahat. Na miongoni mwa hizi nafahat na vipoa kama hivi ni yaumu Arafa. Yaumu Arafa, siku ya Arafa ambayo ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Siku hii ni siku takatifu mno, na kuna baadhi za dalili zilizokuja kupitia Qur'ani al-Karim na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kuweza kutupa mwangaza na uelewa mzuri katika kufahamu na kuelewa siku hii ya Yaumu Arafa. Kwanza, Yaumu Arafa wanazuoni wanaeleza wakisema ni yaumu ikmali dini wa itmami ni'matillah, ni siku iliyokamilishwa dini na ni siku iliyotimizwa neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, na ni siku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alitangaza radhi zake kwa wale watakaojifanyia Uislamu kuwa ni dini. Maneno haya utayapata katika Sahihu al-Bukhari na Muslim, yakisimuliwa na Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu, moja katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad, asema alinijilia mtu katika Mayahudi, rajulun al-Yahudi, mtu Myahudi, akanambia, ya amira almu'minin, ayatun fi kitabikum, kuna aya katika kitabu chenu, taqraunaha, mwakisoma au masoma aya hiyo, law alaina ma'ashara alyahudi nazalat, lau aya hiyo munaisoma katika kitabu chenu tuliteremshiwa sisi Mayahudi, basi latakhadhna dhalika alyawm idan lana, tungejifanyia siku hiyo ya uteremkaji wa aya hiyo ndo siku ya furaha kwetu. Faqal, akasema Sayyiduna Umar, ayu ayatin Wakusudia aya gani hiyo katika Qur'ani? Huyu bwana wa Kiyahudi akasema, qal, aya ile inayosema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Hii ndiyo aya alosimama huyu bwana wa Kiyahudi akimwambia Sayyiduna Umar, lau ingeteremka kwetu sisi Mayahudi tungefanya ni siku kuu ya kusherehekea itmam ni'matillah na ikmali din. Sayyiduna Umar akasema, basi aya hiyo ulioitaja tunafahamu ni aya ipi, imeteremka sehemu gani na imeteremka wakati gani, na ilikuwa ni yaumul jumaa katika Jabalur Rahma, siku ya 9 ya yaumu Arafa. Hiyo aya imeteremka siku hiyo, na Mtume alikuwa amesimama katika jabali hilo au katika viwanja vya Arafat. Kwa hivyo yaumu Arafa ni yaumu ikmali din wa itmami ni'matillah, ni siku iliyokamilishwa dini ya Kiislamu na kutimizwa neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumiminwa radhi za Mola kwa yule ambaye amechagua dini ya Kiislamu kuwa ndio mfumo kamili wa maisha yake. Jambo la pili linalohusiana na yaumu Arafa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema mjumbe wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaumu Arafa, hiyo siku ya 9 ya Dhilhijja, wa yaumu nahri, na siku ya 10 ya Dhilhijja, wa ayamu tashriq, na masiku matatu yanayofuatia baada ya siku ya 10, yani tarehe 11, 12, 13 katika mwezi wa Dhilhijja, iduna ahlul Islam, ni siku yetu sisi ya kufurahika sisi Waislamu. Wa hiya ayamu aklin wa shurbin, haya masiku ni siku ya kufurahika na tumepewa fursa ya kula na kunywa. Hadithi hii imepokewa na ahlu as-sunan, wanazuoni wa sunan. Hadithi sahihi. Jambo la tatu linalohusiana na yaumu Arafa, yaumu Arafa ni siku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Azim, mtukufu, na mtukufu hawezi kuapa isipokuwa na kitu ambacho ni kitukufu. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa na yaumu Arafa pale aliposema Mola Subhanahu wa Ta'ala, washahidin wa mashhud, washahidin wa mashhud. Sayyidina Abu Huraira, mmoja katika masahaba, wanasimulia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ufahamu wa aya hii kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema naapa na yule ambaye kwamba ni shahid na naapa na yule ambaye kwamba ni mashhud, majina haya mawili. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alipopokea Sayyidina Abu Huraira, anasema al-yawm al-maw'ud, siku iliyotajwa kuwa ni al-yawm al-maw'ud katika al-Quran ni maana ya yaumul qiyama, ni siku ya qiyama. Ama al-yawm al-mashhud, ay wa shahidin wa mashhud, hili neno la al-mashhud ni neno ambalo Bwana Mtume Muhammad amelitafsiri kwa maana ni yaumu Arafa, kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala anaapa na siku kama hii na kujifakhiri na siku kama hii, ina maana ni siku tukufu na ni siku kubwa. Hadithi hii ni sahihi, imepokewa na al-Imamu Tirmidhi. Jambo lingine ni maneno ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas, hibru hadhihi al-umma au habru hadhihi al-umma, asema pale Mola Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Fajr aliposema wal fajr, na hapa na alfajiri, walayali na ashr, na hapa na masiku 10 ya Dhilhijja, Washafi walwatr, akasema Abdullahi ibn Abbas, alshafi ni tarehe 10, ay yaumul adha, siku ya Idi. Ama walwatr, kuwapa Mola subhanahu wa ta'ala na hiyo watr au witri, maana yake ni yaumu tasi wa huwa yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Kwa hivyo utakuja kuona kupitia maneno ya Mola subhanahu wa ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatupa mwangaza mkubwa mno wa kuweza kufahamu utukufu na fadhila za yaumu Arafa, siku ya Arafa. Yaumu Arafa ni siku ya kufunga kwa wale ambao si mahujaji, kwa wale ambao hawajasimama katika jabali la Rahma. Ni siku ya kufunga kwa wale ambao kwamba si mahujaji. Na anayefunga siku hii, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yafuta dhambi ya miaka miwili. Siyama yaumi Arafa yukaffiru sanatain. Anasema sahaba Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila an saumi yaumi Arafa, Mtume aliulizwa kuhusu funga ya siku ya Arafa ambayo ni siku kubwa, akasema yukaffiru sanata almadhiya wa sanata alqabila, ufungaji wa siku ya yaumu Arafa yafuta madhambi mwaka jana na mwaka ujao, miaka miwili. Ina maana mwaka huu ninaoishi ndani yake nijitahidi nisifanye madhambi, kwa sababu tayari mwaka jana ikiwa nimeafiki kuifunga siku ya 9 ya yaumu Arafa ambayo ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja, Mola ananisamehe madhambi yaliyopita ya mwaka jana na madhambi yatakayokuja ya mwaka ujao, ikiwa nitaweza kujiepusha na al-kabair, madhambi makubwa. Na madhambi makubwa ni yale aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madhambi kubwa 6 au 7. Yaumu Arafa ni yaumu maghfirati dhunubi wal itqi minan nar, ni siku za kusamehewa, ni siku ya kusamehewa madhambi, ni siku ya kuvuliwa na kuachwa shingo huru kutokamana na moto wa Jahannam, na vile vile ni siku ya kujifakhiri Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wanaosimama kisimamo cha Yaumu Arafa katika viwanja za Arafat au katika jabali ya Arrahma. Sahih Muslim imepokewa kutoka kwa Ummi al-Mu'minina Sayyida Aisha radhiyallahu anha, asema kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min yawmin akthara min an ya'tiqa Allahu abdan minan nari, hakuna siku ambayo huwa wingi sana, huwa ni wingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwacha mja na moto wa Jahannam, kumwacha huru kutokamana na moto wa Jahannam, min yaumi Arafa, zaidi ya siku ya yaumi Arafa. Yani siku ya yaumi Arafa Mwenyezi Mungu huacha huru sana na moto wa Jahannam wengi katika waja wake walokuwa wameandikiwa kuingia motoni. Wa innahu la yaumu, na siku hiyo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yubahi bihimul malaika, anajifakhiri Mola Subhanahu wa Ta'ala na hawa waja walosimama katika Arafat, anajifakhiri kwa malaika akisema, ma arada haula, wanataka nini hawa waja? Hawa watu waliosimama katika Jabal wa Arafat wanataka nini? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha rahma yake na sikitiko yake kwa watu ambao wanaweza kumnyenyekea na wakafinikwa na siku kama hizi. Kwa hivyo siku kama hii tufanye nini kwa sisi ambao pengine tukubahatika kuweza kuingia katika ardhi tukufu ya Maka na kuhiji. Hadithi ambao ni sahihi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairu dua dua yaumu Arafa, yaumi Arafa, bora ya maombi ni maombi siku ya Arafa. Kwa hivyo ndugu yangu uliokuwa na matatizo, ndugu yangu ambaye umekakamia katika maasi, ndugu yangu ambaye una mizigo ya madhambi, ndugu yangu ambaye unaona umeharibikiwa na nyumba, mke wako na watoto wako, umeharibikiwa na makazi yako, umeharibikiwa na kila kitu chako unachokiona katika maisha yako, mwelekee Mola katika siku hii. Hadha yaumuk, ni siku yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea ili umuombe, ili umnadi, ili umuite, ili umuulize kile unachokitaka. Na siku hiyo kile utakachomuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, fa huwa khairu dua, ndio dua na maombi bora lau utaweza kumuomba katika yaumu Arafa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kueleza khairu dua, dua yaumi Arafa, akasema afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anasema hili ndilo neno ambalo anatakikana mja alikariri mno katika kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukariri maneno haya kwa sababu anasema afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, bora ya yale niliyoyasema mimi au ninayoyasema mimi, yeye Mtume Muhammad, wan nabiyuna min qabli, na mitume walokuwa kabla yake yeye, kuanzia Sayyiduna Adam, Sayyiduna Nuh, Sayyiduna Ibrahim, Sayyiduna Isa, Sayyiduna Musa, wote unaowafahamu mitume walokuwemo kabla ya kuwemo Bwana Mtume Muhammad walikuwa wakinena maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ndio maombi tunatakikana tutie nia zetu, tumwelekee Mola, tukariri kila wakati na kila wakati na kila wakati, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutupa kila la kheri. Tumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atufinike na rahma zake, atusamehe madhambi yetu, atujumuishe katika miongoni mwa wale watakaoachwa huru na moto wa Jahannam, atujalie ni miongoni mwa watakaosamehewa madhambi yao, atujalie ni miongoni mwa wale atakaojifakhiri nao katika malaika wale ambao kwamba ni almuqarrabun, waliokuwa wametakasika na madhambi yote. Na insha Allah Taala anijalie mimi na wewe unayenitizama na wewe unayenisikiliza, iwe neno ambalo litakalotoka mwisho wa maisha yetu ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na watakieni nyote yaumu Arafa, saum maqbul kwa wale ambao kwamba hawako katika ibada ya haj, na insha Allah taala nawatakia kabisa na mapema Eid Mubarak, Eid Said, kullu am wa antum bikhair wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa wala afwa minkum.